Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Januari 13 mwaka 2024, siku ya Jumamosi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini kuhusu kuwa na tume huru itakayosimamia uchaguzi kwa haki. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe alitangaza uamuzi huo jijini Dar es Salaam, ambapo alisema maandamano hayo yataanza Januari 24. Hebu tujikumbushe ambacho alikuwa amekisema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe.
Kwa kuwa mapendekezo yetu yote yameonekana kukataliwa, hivyo basi chama kinatangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Naomba nirudie. Chama kinatangaza maandamano ya amani ya kushinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa mpaka hapo serikali itakapoondoa miswada hiyo na kusikiliza maoni na kuheshimu maoni ya Watanzania.
Baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe kutangaza uamuzi wa maandamano ya amani, naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitangaza kufanyika kwa zoezi la usafi katika wilaya zote tano kuanzia Januari 23 hadi 24, zoezi ambalo litahusisha wanajeshi zaidi ya 5,000, polisi zaidi ya 3,000, FFU na vyombo vingine vya dola. Huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati akitangaza zoezi hilo la usafi.
Tumepata taarifa ya kuwepo kwa kipindupindu mikoa kama 6, lakini Dar es Salaam hatujapata kipindupindu. Sasa niwaombe sana ndugu zangu wana kanisa, tukawe mabalozi wazuri kwenye swala la usafi wa mazingira yetu, na mkawe mabalozi kweli. Na kwa mantiki hiyo, sisi serikali tumeamua tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza 2024 tutafanya usafi katika mkoa mzima kwa kushirikiana na vyombo vya dola. Kwa vyombo vya dola vitatambaa katika mkoa wetu wote. Kwa hiyo mkiona kuna wanajeshi wengi mabarabarani tarehe 23 tarehe 24, msiogope, mjue wanafanya usafi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeona nitoe tangazo hili kwa sababu kunaweza kuwa kuna uoga. Tarehe 23 na tarehe 24. Tarehe 24 itakwenda zoezi mpaka saa 12 jioni. Kutakuwa kuna wanajeshi wengi zaidi ya 5,000, kutakuwa kuna polisi zaidi ya 3,000, kutakuwa kuna zimamoto FFU, watu wa usalama barabarani, JKT, watu wa uhamiaji. Lakini katika kufanya usafi watakuwa pia na magari mbalimbali ya kijeshi kwa ajili ya kukusanyia takataka na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa narudia tena, mkiwaona msiogope, unless otherwise, kama kuna watu ambao wamedhamiria kufanya fujo, basi watakutana nao barabarani. Tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2025 kutakuwa kuna jopo kubwa la vyombo vya ulinzi na usalama watakaofanya usafi wa jiji la Dar es Salaam kuanzia Ubungo, Kigamboni, Temeke, Ilala mpaka maeneo mengine yote ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake.
Sasa aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu kupitia ukurasa wake wa X ameposti picha ikimuonesha yeye pamoja na watoto wake wawili na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: Nimekuja Mbeya mara moja kuwachukua vijana wangu Shwain Mbilinyi mwenye umri wa miaka 4 na Freeman Mbilinyi mwenye umri wa miaka 3. Nitakuwa nao kwenye maandamano na tutabeba na mifagio, tushiriki na usafi pia. Nimeona ni muhimu kwao kushuhudia siku hii ya kihistoria kwa taifa lao na future yao. Aka hashtag maandamano ya amani 24. Ujumbe kutoka kwa Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu, aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kaa karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.